Faili hapa, faili ambapo unaweza ukaja ka save, save as na vingine vingi. Hapa hivi ndio hii tunasema taskbar yetu sisi hapa ina vitu vingi, kuna home, kuna insert, kuna page layout, kuna formula, data, review na kadhalika kadhalika. Kwa leo kwanza tutaanza na introduction tu kuona kwamba kipi na kipi kinafanya kazi gani. Hapa chini ni sheet tab. Sheet tab ni namba ya sheet ambazo unaweza ukazitumia katika buku moja. Hiki kidole cha plus ni unataka kuongeza. Unataka kuongeza, unaweza kuongeza hapo. Kaa sheet utataka labda mashiti labda 10 yanatokea hapa chini. Labda hii utaweka data nyingine hapa, data nyingine, data nyingine, data nyingine, data nyingine, data nyingine. Na hapa unaweza ukarename, unaweza uka right click, uka click neno rename, ukajaza, ukaandika. Let's say hapa tuandike hapa form 1. Sababu purpose yetu ya kujifunza ni kuandaa mifumo au template ya matokeo. Kwa hapo unaweza kaandika form 1 au kuna sehemu nyingine unaweza uka double click hapa kwenye month yako, unaweza kaandika let's say labda form 2. Haya. Kwa hapo unaweza ukaweka rangi au ukaacha hivyo hivyo. Kama unataka kuweka rangi unaweza ukaweka, unakuja hapa una right click, unakuja hapa kwenye tab color, utachagua rangi ambayo unataka iwepo hapo. Let's say labda tunaweka nyekundu, kwa hapo itakuwa inaonekana. Hii ni kama background, ila maneno atakuwa na rangi nyeupe hapo. Unataka kumove, let's say labda hii form 2 ndio ianze au form 2 form 1 ikae hapa mwanzo kwenye form 2 ndio ianze ikae kwenye sehemu ambayo form 1, una left click alafu una slide mouse yako kwenda upande wa kushoto unaachia, kwa form 2 itakuwa imekaa kwenye ambapo form 1. Unataka uirudishe hivyo hivyo, unairudisha hapo. Haya. Sasa hii hapa ndio inaitwa seli. Seli ndio sehemu ambapo sisi tutaitumia kufanya kazi yetu, seli. Na seli inakuwa ina namba. Mfano hii inatambulika, utaiona hapa juu inasoma ni A1. Kwa kolamu hii yote hii, kolamu hii inakuwa ni A. Alafu hii row kwenda huku hiyo inakuwa ni 1. Kwa hata ukiweka hapa itasoma ni B1, hata ukiweka hapa itasoma H1. Kwa hizi column hizi huku ni row ambazo zenyewe zote zinatengeneza nini? Zinatengeneza seli. Seli ndio sehemu ambayo sisi tutaishughulikia au tutakuwa tunaifanyia kazi. Haya. Kwa hiyo hiyo ndo simple introduction ya nini ya Excel. Kwa hiyo sasa tuanze kuingiza data au kutengeneza. Mfano nataka uandike hapa majina. Mfano labda unataka kuandika ni SeNkoLink Secondary School. Secondary School. Haya, lakini sasa hili jina lote hili inasomeka lipo kwenye seli A, yani seli 1 A, lakini limepandia na seli nyingine, lakini hizo seli nyingine hazina hilo jina, kwa sababu unaweza ukaandika kitu kingine kwenye hizo seli nyingine yenyewe kae ipo kule nyuma. Sasa ukitaka ikae kwenye seli hiyo hiyo moja, unaweza ukakuza ukaiweka hapa, lakini hapa ni kurudi nyuma. Lakini kama unataka hii yote ikae kwenye row hapa yote, ni uta highlight hapa, uta hold left click, utakuwa na scroll na mouse kuelekea kulia mpaka unapotaka ikae. Baada hapo tunaingia hii button ambayo inaitwa image. Sasa image unaweza uka image across, yani ukakata hizo column hiyo mistari ya column inayoonekana hapo, au uka image cell. Uki image cell it means seli zaidi ya mbili. Mfano umeandika hapa na hapa, hapa na hapa na hapa, unataka image yote iwe seli moja, unatumia hii image cell. Lakini sisi tunataka tu tutumie hiyo row peke yake, kwa tuta merge across. Tukimerge across, hilo neno litakuwa limekaa hapo. Kuliweka kati, hii hapa ndo center. Center linakaa kati. Kulikuza hapa, hapa ndo tunakuza, sorry, hapo tunalikuza neno, ambapo hapa unaweza ukabadilisha fonti, yani mwandiko, ukachagua mwandiko ambao unaotaka. Hapa ni rangi ya neno rangi yake, alafu hii hapa Ni background. Background ni nyuma hiyo nini ya hiyo neno hapa hivi, mfano hivi pap, hapo nakuwa tayari. Sasa huku chini unaweza kaendelea kuandika vitu vingine. Kwa hapo tunaangalia jinsi ya kuweka rangi na kukuza maneno. Sasa nataka kuimagine cell, yani seli hii hapa ya kwanza, hii ya pili, ya tatu, zote zile katika seli moja. Kwa hiyo uta highlight, alafu baada hapo utakuja image cell, utakuja uta image cell. Kiimage cell ukuta zile seli namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 zote zipo natambulika kama seli moja. Hapo hivyo. Kubaki unabaki hapo. Basi mfano sisi ndio tuishie hapo. Kwa hapa tutaangalia sasa jinsi ya kuchora. Mfano umeandika labda maneno yako, labda hapa sign, hapa tunasema ni student name, student name, hapa student name, kaja hapa andika labda sex, alafu hapa labda tukaandika let's say labda max, au labda tukaandika hapa masomo labda civics, Kiswahili, let's say labda bio, tuishie hapo. Sasa unataka utengeneze uchore table hapo. Kwa hiyo uta highlight kote hapo nao pataka, let's say mpaka hapa. Sasa nataka tutengeneze table. Kwa hiyo utakuja kwenye hii hapa font hapa. Hiyo inaitwa border. Kwa hiyo utaweka border hapo. Tengeneza border yako, utachagua mwenyewe style. Utabonyeza hapa. Hapa kwenye more border itafunga dialog nyingine hapa pembeni. Kwa hapa utachagua mwenyewe unataka utengeneze mabox ya aina gani au weke border kivipi. Hapa nani isiwe, outfield nje, inside ndani. Kwa hiyo yes, ndani tuweke nyingine. Kwa inside tunaweka nyingine, alafu nje tunaweka nyingine. Unaweza kama kaweka rangi, yes, labda nje tuweke rangi hiyo. Kwa hiyo outside tunaweka hiyo, alafu ndani let's say ndani tunaweka ya blue, ndani tunaweka ya blue. Kwa hiyo ukikliki hapa itakaa hivyo kwamba nje ya kijani alafu ndani ya nini ya blue. Hiyo ndio jinsi ya kutengeneza ya kuweka border. Nataka kuweka center hapa hivi, hapo ndio ushaweka vitu vyako center. Kupanua hii seli, mfano labda hapa unaandika jina la mtu, mfano labda Juma Isa Ndawale. Juma Isa Ndawale huyu classmate wangu. Kwa utakuza. Kukuza ni kwamba utachukua mouse yako utaiweka hapa, ikitokea hiyo alama kama ya msalaba fulani, utahold left click, alafu uta squeeze upande wa kulia pale mpaka ambapo utaona hapa sawa ya jina. Kupunguza napo ni hivyo hivyo, mfano nataka ipunguze hii hapa hivi. Hii unapunguza manual, hii kupunguza manual. Ila kuna kupunguza automatic kwa kuandika namba. Mfano una highlight hapa hivi, alafu unakuja hapa kwenye cell format. Unaweza ukapunguza rows. Row maana yake ni hapa mpaka hapa, au ukapunguza column width kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hapa ni kwenye kuandika namba. Unaweza ukaandika namba, mfano kuna 15 ukaandika labda 12, hiyo unaona inapungua. Alafu column hapa width yake unaweza tukaja tukaichange na tukaandika labda let's say 8. Hiyo 8. Hiyo napo. Kwa hivyo ndo unaweza ukafanyaje, ukapunguza au ukaongeza nini upana na ukubwa wa nini wa seli. Haya, kwa hapo kwa hii video namba 1 tunaishia hapo, ila tutaendelea na video nyingine kwa kila wiki tutakuwa tunaweka video mbili mbili ili kuendana na kasi, maana somo ni refu alafu lina vitu vingi. Usisahau kusubscribe, like na comment. Ciao.